Yeah, hii ni KGT Digital, miongoni mwa chaneli bora zaidi kutoka nchini Tanzania, na kama kawaida yetu, kazi yetu ni kukusogezea kile ambacho unakuwa unakipenda. Na leo tumekutana na miongoni mwa miamba ambao walianza game ya mziki wa Bongo Flava long time, nikiwa namzungumzia Z Anto, na tunapiga naye story kibao kwa sababu tunajua time hii hapa jamaa ameweza kurudi na track mbili, kwa hiyo vitu vingi sana utaweza kuvijua kutoka kwake. Z Anto, miongoni mwa ngoma ambazo ziliweza kwenda sana kwenye rotation, ziliweza kukutangaza vizuri kabisa kwenye mziki wa Bongo Flava, ilikuwa ni ngoma ambayo inaitwa Binti Kiziwi. Nataka kujua wakati unatoa ngoma ya Binti Kiziwi, wewe na Binti Kiziwi mlikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Kipindi ambacho nafanya nyimbo ilikuwa tayari tuna mahusiano, ingawa ndio ilikuwa mwanzoni mwanzoni, yani bado mahusiano mabichi kabisa yani. So ilikuwa ni hivyo ambayo tumeshaingia katika mahusiano yani. Ilikuwa ni changamoto tu za kimaisha, ujana mwingi, utoto mwingi kidogo. Kwa sisi tulipigana chini, tulizainiza baada ya kuwa tayari, kwa sababu tuliona kakindoa, tukaishi kama mwaka hivi. Basi tulikaa katika mahusiano kama miaka miwili. Baada ya hapo tukaishi katika ndoa mwaka mmoja, tukaachana. Lakini kwa sababu tu za hitilafu za nini za ujana mwingi, ustaa mwingi, si unajua tena. Ambapo nikapata marafiki ambao sio, mimi nikapata mimi mwenyewe katika jitihada zangu za kimaisha ziko tofauti, basi tukawa tumepishana mawazo yani, kwa tukamwagikana tu hivi.
Wakati Binti Kiziwi anaenda China na akakumbana na matatizo hadi baadaye ikapelekea kukamatwa. Je, anavyoondoka labda kipande cha Bongo Tanzania, alikuambia kuwa anasafiri?
Hapana. Kwa sababu mimi nakumbuka baada ya kuachana naye tumekaa takriban miaka kama mitatu, mimi naye hatujakutana popote, na mpaka anasafiri alinipigia tu simu kwamba bwana, mimi nasafiri na kuna sehemu naelekea. Hakuniambia naelekea wapi, ila anasema safari yangu ni ya kibiashara, kwa naomba baraka zako, naomba dua zako nikatafute maisha. Nikamwambia basi sawa, haina tatizo. Kwa tukaachana hivyo, akasafiri. Mwisho wa siku ndani ya kama siku chache ambayo nikasikia amepata matatizo. Kwa hiyo sikuwahi hatukuwahi kuwa karibu kipindi ambacho anasafiri kwenda kupata matatizo hayo yani.
Na uliposikia kakamatwa ulikuwa kwenye hali gani labda?
Haikuwa habari nzuri sana kwangu kwa sababu aliniaga na nikajua kwa sababu na mtu anaenda anarudi tena, nilivyosikia vile ilinistua, na niliamini kuwa kama ikiwa amekamatwa basi maana hawezi kuishi tena. Hiki ndio kitu nilichokiamini. Na nilikuwa tulikaa takriban miaka 4 bila mawasiliano, kwa niliamini kabisa bwana huyu bibie huyu hayupo tena katika huu mgongo wa dunia. Niliamini hilo.
Wewe ulikuwa ni msanii na ulikuwa umezoea pesa kutoka kwenye mziki. Tuambie sasa experience au mtaa ulikufundisha kitu gani ukiwa nje ya mziki?
Imenifundisha vitu vingi. Imenifundisha kwa sababu ujue kitu ambacho nakiona kwa wasanii kinachowafelisha katika maisha ya mtaani baada ya kuwa wamefeli kisanaa ni kukata tamaa. Alafu wanajilazimisha kwamba wanataka kurudi katika sanaa ili hali tayari pengine game imeshawatupa nje ya mchezo, sawa. Au kuna wengine kwamba hauna pesa, watu wanafanya vibaya maredioni kwa nyimbo mbovu, una uwezo mkubwa, mwisho siku unasikitika huna hela na huwezi kufanya kazi za mtaani, huwezi kubeba tofali, huwezi kubeba zege. Mwisho siku unakaa ndani tunajifungia, mwisho siku mtu anajiingiza katika vilevi, kuondosha stress, mabangi, manini. Hiki ni kitu kibaya, lakini kwangu mimi binafsi sikuwa hivyo. Kwa mtaani pamenifundisha vitu vingi mno, na namshukuru Mwenyezi Mungu, naamini kwa hata kama nafanikiwa wakati huu katika sanaa, basi nahitaji kuwekeza mtaani zaidi kuliko katika biashara yangu ya sanaa.
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao unasema una mchango mkubwa sana kwenye mziki wa Diamond Platnumz. Labda tuambie ni mchango gani huo?
Ni mmoja kati ya waliomtia moyo Diamond kabla watu hawajamjua kama Diamond, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao walimkosoa Diamond ili aweze kusimama katika mstari mzuri, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao walimfanya Diamond kwa vile mnavyomuona wakati huu, kwa kumsahihisha makosa yake, kumkosoa, kumwelekeza, kumfundisha, bwana game iko hivi, 1 2 3 4 5, fanya hiki acha hiki, fanya hiki acha hiki. Mwisho siku Mwenyezi Mungu kweli akamjalia akafanikiwa.
Mwaka 2019 kulikuwa na tamasha kubwa sana ambalo liliweza kuzunguka mikoa mbalimbali, nazungumzia Wasafi Festival. Je, hii ilikupa morali ya kuweza kurudi kwenye game ya mziki wa Bongo Flava?
Imechochea kwa sababu mimi sikuwahi kusimama katika stage yoyote tangu mwaka 2012 nadhani 13. Mimi sijasimama katika stage yoyote tofauti. Hicho kujitokeza, ilipojitokeza mazingira ya 2014, nakumbuka ndio mwaka wangu wa mwisho kwa mimi kwa nani? 2013 ya ndio mwaka wa mwisho mimi kuperform.
Kwa mwisho wa siku tokea pale kuja zangu huku juu sikutaka kufanya kitu chochote tofauti. Kwa mwisho wa siku katika show yangu ya kwanza ndani ya miaka hiyo yote mpaka 2019 ni show ya Wasafi Festival. Ni show ambayo ilinipa hamasa kubwa kwa sababu nilikuwa na mapokezi yangu yalikuwa ni makubwa mno, kitu ambacho nikasema ikiwa mapokezi yangu iko maana yake bado nahitajika kwa watu na kila sababu ya kulipa madeni ambayo tayari niko nayo. Nikasema siwezi kuruhusu muda upite, hii ndio time yangu na hii ndio time ya kulipa madeni yangu katika sanaa, lakini pia muda huu ni muda mimi kujisimamisha katika sanaa. Nikasema ni aheri nirudi tu sasa hivi. Kwa najipanga sana kutokea siku ile. Ndio maana hata mwaka ulivyokuja kupinduka nimepinduka nao vizuri yani.
Na time hapo umerudi kwenye game, tutegemee kolabo yoyote kati yako na Diamond Platnumz?
Kwa kila kitu kina muda na wakati ukifika nadhani kutoka hakuna kipingamizi. Hilo jambo linawezekana kwa sababu mimi ni msanii, yeye ni msanii pia, na wote tuna malengo ya kufanikiwa. Kwa hiyo naamini muda ukifika linawezekana. No.
Z Anto, wewe ni mwanamuziki na anavyojua mwanamuziki mara nyingi anakuwa anapenda sana kuimba. Wakati upo kimya, ulikuwa unaenda studio labda kuweza kuimba na vitu kama hizo?
Kipindi ambacho nafanya biashara zangu kiukweli sikuingia studio. Ingawa nilikuwa na, yani mfano kwa mwaka naweza kaingia studio mara moja, mara mbili. Niko na system nikihisia pengine na hisia kali ya kuimba, napiga simu producer naenda kurekodi nyimbo, naacha studio naondoka zangu. Nilikuwa nafanya hivyo, lakini sikuwa na muda mwingi wa kuingia studio kama wasanii vile wanavyofanya, kwamba kwa sababu ni kazi zao permanent, basi anytime wanashinda studio. Mimi sikuwa hivyo. Kwa hiyo nilikuwa sometimes mwaka mara moja, mwaka mara mbili, mara tatu naingia studio. Kwa hiyo niliishi katika mazingira kama hayo. Ila mwaka baada ya show ya Wasafi Festival rasmi pale nilishinda studio. Shinda studio siku zangu kadhaa, mwisho nikatengeneza ma hit song yangu kadhaa, kiasi watu wa mwaka uliopinduka mimi nipinduka na bani ngoma, yani stock yangu mimi imeshiba yani. Kwa hiyo niko vizuri sana wakati huo.
Kuna watu kitambo wanasema pia Binti Kiziwi alisababisha ukimya wako.
Hapana, haihusiani. Ila sema alikuja kipindi ambacho tayari mimi nimeshajisuka, alafu tayari nataka kuanza kusimama. Kwa mwisho siku amekuja kipindi ambacho yani muda mwafaka aenda anatia mguu. Kwa kwangu mimi pia ilikuwa ni sehemu ya neema, na mawazo yangu ya kibiashara pia kama amegongana naye, nikasema hapana, acha nitembee naye.
Vipi, tutegemee kumwona Z Anto na Binti Kiziwi akiwa wapenzi tena?
Hii siwezi kujua kama inaweza likatokea, sina hakika sana na siwezi kuliainisha kwa wakati huu. Siwezi kuliainisha.
Bana, huyo alikuwa ni Z Anto, miongoni mwa wana ambao wana muziki mzuri kinoma noma, na tumeweza kupiga story nyingi sana kuhusiana na mziki wake na jamaa ameweza kurudi kama hivyo. Hii ni KGT Digital, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare, alafu itakuwa imekaa kinyao mwezi zaidi.